Ni Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Mtazamaji, kama bado ulikuwa hujasubscribe, fanya kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment pia. Ikiwa ni kilele cha maadhimisho ya sikukuu ya Nane Nane, sikukuu ya wakulima, wafugaji pamoja na wafanyabiashara, leo tarehe 8 mkoani Mwanza, ambapo muonekano katika viwanja hivi ni muonekano wa mabanda mengi ambapo kuna vitu vingi ikiwemo wafanyabiashara wakionyesha bidhaa zao, lakini wakulima wakionyesha bidhaa zao, lakini na wafugaji pia wakionyesha bidhaa zao. Sasa katika kilele hiki mgeni rasmi mkuu wa mkoa wa Mwanza Adam Malima, lakini pia na mkuu wa mkoa wa Geita, ambapo wameshirikiana kwa pamoja kuweza kuhakikisha basi wanafunga maadhimisho haya ya sikukuu ya Nane Nane. Lakini Sheikh mkuu wa mkoa wa Mwanza Sheikh Hassan Musa Kabeke ndo aliyekuwa kiongozi wa dini wa kwanza kuweza kufanya dua ya ufunguzi wa maadhimisho haya. Sasa kabla ya kufanya dua hii walitembelea mabanda mbalimbali wakiongozwa na mkuu wa mkoa wa Mwanza pamoja na viongozi mbalimbali ambao walikuwa wamefika katika hafla hii fupi na kuweza kutazama mabanda mbalimbali ambayo yapo katika maeneo haya ya viwanja vya Nyamhongolo. Kwa hiyo ndivyo hivyo ndivyo ilivyo. Usiache kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment pia.
Masuala yote ya usalama, masuala ya unyanyasaji wa kijinsia kama wanaofanya SMAUJATA nao pia pale wanayo, lakini pia tuko na SMAUJATA pale ndani, lakini yeye yuko kwa ajili ya watu wa usalama barabarani, si ndio? Safi kabisa. Kwa hiyo kama wewe ni dereva au ni mwananchi una tatizo la sheria na tatizo lolote
Lakini pia tuna vipimo vingine hapa, tuna jembe, ile jembe
Hapa na hapa 60.
vile ndani ya jiji la Mwanza na hata halmashauri za nje, wako usalama barabarani mkoa hapa watakusaidia na utapata majibu ya maswali yako yote na changamoto mbalimbali.
hapa na hapa 60. 30. Tunatumia jembe ambalo linatumia jembe na
Lakini pia kama una shida za masuala ya ulinzi shirikishi, wako pia pale, nenda
Na kuna ng'ombe. Ng'ombe hawezi kula majani hapa.
Mazingira tunayapulizia
kaongee nao watakusaidia. Tuko na ndugu zetu wa Azania Benki pale, tupite tuwatembelee tuone kazi zao wanazofanya. Lakini pia tuko na ndugu zetu wa NSSF wanafanya kazi nzuri sana.
Hili ni shamba la mkulima ambaye amehudumia vizuri. Amepanda kwa vipimo vya sentimita 60 kwa 60 kwa 30, lakini pia ameweka mbolea ya samadi, ameweka mbolea ya kupandia NPK na ameweka mbolea ya kupandia shamba lake linaonekana liko vizuri.
Ndugu zangu wa Tanzania, ulimwengu umehama, ulimwengu umehama, umehamia kwenye kidijitali. Kwa hivyo basi, Posta Tanzania wanatukaribisha kwenye banda lao pale karibia na ile gari ambayo tunaona hapo karibia na benki
Mavuno ameweka
Ameweka nini na nini?
wanaangaliana na ile, wanatuambia kama ni mjasiriamali unatengeneza karanga, mafuta, siagi na vyovyote vile unatamani kufanya bidhaa zako ziende kimataifa, nenda katika banda lako la Posta Tanzania, wao wana soko mtandao.
samadi, ameweka mbolea ya kupandia NPK na ameweka mbolea kwa ajili ya kupandia. Amepulizia madawa yake vizuri. Kwa hiyo hapa amepanda vipimo vya 30 kwa 60. Huyu amehudumia tena vizuri vile vile, lakini yeye ametumia vipimo vya samadi sio kupandia sentimita 40 kwa 60.
Soko hili wakikuunganisha utakuta namba yako ya simu tu ndio itakuwa sanduku lako la posta. Nenda pale kaulize maswali, kasajili vitu mbalimbali, na baadaye utakuja kusema kweli MC umetusaidia. Karibuni sana. Sasa niombe watu wa ngoma, wakati tunaendelea kupata waziri mgeni rasmi tupate ngoma. Watu wa Tumbui muwe tayari, watu wa Tumbui muwe tayari. Lakini pia ndugu yetu Oscar Nyerere, pia nikuombe uwe tayari. Oscar Nyerere pia tafadhali uwe tayari. Nitumie nafasi hii pia kwa sasa mambo yao ni mazuri kwa sababu wanasema dhahabu nyeupe. Snow International pia wapo wanatoa viuatilifu, nenda pale kaongee nao kuhusiana na viuatilifu.
Jamaa amekurupuka. Jamaa amekurupuka vibaya.
Kwenye banda la AIC wazalishaji ununuzi wa mbegu za mboga mboga zaidi. Tunayo yetu hapa, tunayo vitunguu, tunayo matango ya Red Creole,
Hii
Red Creole,
ndio nini?
vitunguu aina.
Hii ni mbegu.
Mbegu hapa hali ya mbegu ya
Hii ina muda gani?
Kabichi ndio hii. Safi safi safi.
Ni tamu sana.
Una muda gani hadi kuvuna?
Eh?
Hadi kuuvuna umetumia muda gani shambani?
Huu unavuna kuanzia miezi 9.
Wewe mnakopesha. Ndio. Basi hongera. Kila la heri. Wewe mkulima, una ekari ngapi? Eka 10. Unalima nini? Nzuri sana. Kuliko tu.
Radio Free Africa pamoja na Kiss FM ambao wanapatikana Sahara Media. Karibuni.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ewe Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, mwenye kurehemu, tunakushukuru Mola wetu kwa kutukusanya katika eneo hili adhimu ambalo Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametufundisha kwa kusema utulubu rizqakum fi khabaya al-ard, kwamba watu na wanadamu watafute riziki yao kupitia kilimo kwa ujumla wake, ikiwemo uvuvi, ufugaji na kadhalika. Na kwa mujibu wa mafundisho ya Uislamu, msingi wa kilimo na jumla ya mambo yake ndiyo msingi mkubwa wa kuendesha maisha ya mwanadamu. Mwenyezi Mungu, nchi yetu imetambua hilo na ikaweka utaratibu kwamba tuna siku maalum ya kuadhimisha mambo haya ya kilimo kwa ujumla. Basi Mwenyezi Mungu, sisi waja wako tunakuja mbele yako tukikuomba kwa unyenyekevu mkubwa, jalia uimara wa kilimo na yale yote yanahusiana na kilimo katika nchi yetu ya Tanzania. Mwenyezi Mungu, tumetambua kwamba kilimo ni biashara, kilimo ni mafanikio, kilimo ni ustawi, kilimo ni kheri na ni baraka. Basi Mwenyezi Mungu, jalia wale wote wanaohusika katika sekta hii ya kilimo kuwapa imara itokayo kwako. Mwenyezi Mungu uliyetukuka, mbele yetu tuna mgeni rasmi na maadhimisho haya yanazigusa na anaigusa mikoa yetu mitatu ya Kagera, Geita na Mwanza. Basi Mwenyezi Mungu endelea kuibariki mikoa hii, lakini pia uibariki nchi yetu ya Tanzania. Ya Rabbil Alamin, mgeni wetu rasmi Bwana Martin Shigela, Mwenyezi Mungu endelea kumhifadhi na kumlinda. Lakini tunaye mkuu wetu wa mkoa wa Mwanza ndugu yetu Adam Malima. Mwenyezi Mungu, ni hivi punde umemleta katika mkoa wetu wa Mwanza. Basi kwa utukufu wako na uweza wako endelea kumbariki, lakini kumhifadhi na kumlinda na kumjalia yale yote aliyonayo na yale aliyoagizwa na mkuu wake, yani Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yanakwenda kutimia. Mwenyezi Mungu uliyetukuka, wewe ni mfalme. Nchi yetu hii ya Tanzania umeipa nuru na ukaipa jaha na ukaifanya kuwa nchi ya amani na hata ikaitwa kisiwa cha amani. Na hapo umetupa Rais Samia Suluhu Hassan. Mwenyezi Mungu endelea kumlinda na kumhifadhi yeye, baraza lake la mawaziri, familia yake na wale wote wanaomsaidia katika kazi zake. Mwenyezi Mungu, wewe ndio uliyetukuka. Katika nchi yetu tuna azama mbalimbali zinazopita, na tarehe 23 ya mwezi huu wa 8 mwaka huu 2022 nchi yetu inakwenda kwenye sensa ya watu na makazi. Basi Mwenyezi Mungu jalia Watanzania hawa na sote kwa ujumla kuhakikisha siku hiyo tunapita katika siku hiyo kwa kujitokeza na kukaa kusubiria wale wahudumu na tuweze kuhesabiwa kwa salama na amani. Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa unyenyekevu mkubwa, nchi yetu hii ya Tanzania ina dini mbalimbali, basi jalia mahusiano, maelewano ya Watanzania yaendelee kudumu kwa muda wote. Tunakuomba haya kwa jaha ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza mashaitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, hurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.